It was at Kisumu Zoile Market that we found 26-year-old Sam Otieno hard at work. He is a beautician at the market, specialized, or so he claims, in manicure and pedicures at a subsidized fee usually negotiated with his client, depending on the power of their pocket. But this kind of manicures and pedicures are definitely different and more common with ordinary Kisumu ladies who flock the market to Sam's and other practitioner stalls. Armed with simple tools such as cut-out plastic bottles, brushes, soap and nail polish, they have managed to give a fresh, attractive look to the nails of so many a customer.
So that hii kazi ni mzuri, but kujua hii kazi sio siku mbili, hii ni about kitu kama 2 years. Kusoma hiyo kazi ile natural, unajua unaweza fanyia mtu mzuri.
Well, pedicure at the market is all the rage here in Kisumu. Admittedly, for many women, it has become a cheap alternative to what is increasingly becoming harsh economic times. For them, it is beauty without necessarily having to go broke.
Hapa hivi inaniletaga nakujaga kupakwa Cutex juu at least bei yake ni cheap, unaona. So ukienda huko hivyo kwa masalon at least ni expensive. Sasa ninakuja hapa hivi, mimi ni mteja wake hapa, nakujaga juu ya bei yake ni fair.
Nakujanga juu nionekane smart and it's cheap. So that's why I used to come here. And it's near.
But in a profession still viewed by many to be predominantly female, surprisingly many men dominate the market nail art stands, managing to carve a niche for themselves in an area that many never envisioned as first choice careers.
Kazi nafanya, first thing nafanya sababu hakuna kazi. That hii kazi ni mzuri, oh, mapato uzuri, tunapata chakula, whatever, sabuni, tunasaidia wazazi pia, watoto wenye ndugu zangu wenye wako, madada yangu nasaidia hii. Kwa sababu hii kazi venye nilianza, kuna mwenye nilifunza, amerudi shuleni. Alijua hii kazi na akafanya kidogo akaenda shuleni.
Unajua kutafuta kazi ama kufundishwa kazi saa zingine hakuna pesa yenye penye unasapata ya kwenda kujifundisha kazi. Mi hii pia nilifundishwa tu bure na rafiki yangu mwingine. Saa alinichukua nyumbani akakuja akanifundisha. Nikaipata sio mbaya. Na hata saa hizi nimesha kuizoea nayo, siwezi enda kwa kazi ingine.
An option that has quickly materialized into financial independence for entrepreneurs like Sam. Esther Kello, KTN in Kisumu.